Kwa ndo hivyo tumekula sana pombe, tumekula sana pombe. Maana mimi kama kawaida yangu nikilewa tu lazima nichukue mwanamke niondoke naye. Na ule ndugu yangu ni lazima achukue mwanamke aondoke naye.
Ndio.
Isitoshe sasa pale Tanga nimekuwepo mwenyeji najulikana tofauti na ule ndugu yangu, maana hana kitu. Ye mwenyewe kapwela tu hana kitu. Kwa yani nikawa najulikana mimi, yeye yani yeye panya tu hajulikani. Kwa ndo hivyo yani mimi nikawa tishio tu, nikifika sehemu hadi nakopeshwa pombe. Naambiwa bwana mpe huyo huyo ana tabu huyo, anatumiwa hela anatoa.
Atalipa tu.
Atalipa. Na kweli mimi nakopeshwa pombe hadi za 200,000, 300,000 na watu wanakunywa hadi wengine yani wanalala wanajikojolea. Kwa ndo hivyo.
Ndio, ndio.
Isitoshe kuna huku kuna huku, siku zikazidi kwenda pia, siku zikawa zinazidi kwenda, la nikapigiwa simu, babako bwana huku hali mbaya, naumwa hivi na hivi nini. Nikaona ni kitu cha kawaida tu, baba si ndo kawaida yake bwana, anaumwa leo mtu ndogo anakaa sawa.
Ndio.
Lakini pia kumbe siku zile alikuwa tight kweli kweli, yani hali ilimkamata kweli kweli hadi alilazwa. Kalazwa, mi bado sijarudi, nipo Tanga. Mama ananipigia simu ndo ananipa muafaka wote kama babako ilikuwepo hivi hivi, mbona tulikuwa tunakupigia simu upokei, sometime upatikani. Kumbe mimi huko niko nafanya mambo yangu, niko na mwanamke huko, niko na kampani yangu, tuna starehe, tuna vijinjari huku.
Ndio.
Kwa ndo hivyo. Lakini pia mwisho wa siku baba akakaa sawa, akatengemaa. Mimi inabidi tena nitoke Tanga nimwache yule ndugu yangu hapo. Sasa natoka Tanga sina kitu yani, sina mbele sina nyuma yani, zile nguo zenyewe zote nimeuza mpaka napata nauli ndo nafika zangu nyumbani.
Unataka kurudi nyumbani.
Nimefika nyumbani kwanza mama pia kuniona tu na mimi mwenyewe pia jinsi nilivyoweka sura ya unyonge, nimeinamia chini, mama anaanza kulia. Nikasema oho, mama kashajua kilichotokea ni. Nasema sasa mama kama anaanza kulia, babangu huko ndani hali itakuwaje nikimkuta mimi? Bwana, jinsi nilivyokuwepo nimetoka Tanga na ninavyokuja nyumbani tofauti yani nilivyokuwa natoka nyumbani na ninavyoenda Tanga.
Mm.
Yaani wakati natoka nyumbani naenda Tanga niko msafi, smart, bodi kubwa nini kila kitu, yani nimependeza nini. Lakini bwana natoka Tanga naenda nyumbani nimekuwa mchafu mno, ninavyokuambia nimepauka, yani kama sijui nimetoka kwenye shimo gani yani.
Ovyo ovyo.
Ovyo ovyo nimerudi mimi kama mimi tu, simu yenyewe yote nimeuza. Ndio ujue kwamba ni hela yani ni mwanaharamu au yani ukiagizwa kitu inabidi kweli tu yani ukitekeleze kwanza. Maana yani kama vile hela zina mashetani.
Ndio, ndio. Kabisa.
Kwa ndo hivyo. Nimefika pale nyumbani, baba ananiambia hey, vipi kulikoni? Kwanza kitu cha kwanza kabisa akanataka hati. Nikamwambia da baba, ni uwezi amini mwenzako nimepatwa na misukosuko.
Ndio.
Baba akawa anaanza kuwema sasa kwa nguvu, yani pressure imemkamata yani. Akawa anatoa maneno mazito sana hadi mimi mwenyewe pia nimepiga magoti nikawa nalia na muomba msamaha. Lakini pia baba haelewi, asikii, hataki, ana hasira mno, pressure, sukari imepanda, kanitolea maneno ya nguoni, yani maneno machafu sana. Pia mimi mwenyewe pia nikawa nalia hadi mimi mwenyewe pia nikawa najuta. Oh, kuanzia leo wewe mimi sio mtoto wangu, hata nikifa ni maiti yangu sitaki uisogelee, sijui nini na nini, vitu kibao, na kuomba kwanza hapa nyumbani kwangu mimi utoke, na hata kama nikifa sitaki ulisi mali yangu ya aina yoyote, mali utalisi watoto wangu wawili na mama yako, sijui hivi na hivi. Kwa ndio hivyo akaongea maneno mengi sana, maneno mengi mno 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 mno. Isitoshe mimi mama pale kanitimua, kanifukuza. Wakati mimi mama kanifukuza huku baba yeye anazidi kuongea yale maneno, pressure imepanda yani, na sukari pia imepanda, anatetemeka, jasho jingi. Isitoshe baba japokuwa mimi pia kaniachia laana, maana yeye maneno mengi sana. Ananiambia leo lazima nikupe laana, yani we mtoto haiwezekani vitu hivi unanifanyia.
Ndio.
Mimi yani natoa hela ukanunue mashamba ili baadaye awasaidieni, wewe unaenda kuchukua hela unaenda kufanya starehe. Kwa ndio hivyo akaongea vitu vingi vitu vingi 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 sana. Na mimi mwenyewe pia nafsi kansuta, lakini ndio hivyo kutokana tena masuala kama vile ya kushikiana akili au ulimbukeni tie au pia na ulimbukeni wa starehe. Maana kwa miaka ile mimi nilivyokuwa nasoma soma nini, sio mtu wa starehe sana, ni kawaida tu.
Ndio.
Kwa ndio hivyo mpaka nilivyokuwa nimekuja kujielewa ndio nimekupa ulimbukeni wa starehe. Kwa ndo madhara yake kama yale ambayo yamenikuta. Kwa mpaka leo hivi yani nikikaa da najuta sana. Kwa ndo hivyo.
Kwa muda ule uliweza vipi kuihandle ile hali kwamba baba kanitolea maneno haya ya laana, nimefukuzwa nyumbani? Yaani ulikuwa kwa wakati ule ulikuwa na wakati mgumu kiasi gani, au uliweza kuhandle vipi lile jambo?
Kiukweli kwanza yani mimi mwenyewe pia yani nafsi yani ilinisuta sana yani. Yani huwezi amini nilikopo ni mtu kama vile nimechanganyikiwa, nimepagawa yani. Yani sieleweki, yani nawaza vitu vingi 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 ambavyo vingine yani kwenye maisha yangu sijagi kuviwazaga, lakini pia nikawa naviwaza na vitafakari na navitaka kuvifanya, japokuwa pia maisha yangu pia yalikuwa magumu mno. Hapo wakati huo baba tayari kashafariki nini, ndo kama hivyo ninavyokuambia, kanitolea laana, kaniachia laana mimi. Kwa ndo hivyo mimi mwenyewe pia yani kwenye akili yangu yani nilikuwa siko sawa, yani ni mtu yani kama vile yani nikikaa muda wote yani nachezesha chezesha yani kichwa tu yani nina mawenge yani sometimes namuona kama baba huyu hapa ananifukuza.
Kama mawenge.
Yani mimi mwenyewe hadi pia kama nataka kukimbia hivi afu kitu kinaniambia usikimbie.
Ndio, ndio.
Kwa ndo hivyo sometimes unakuta nalala naota kama vile anakuja ananikaba yani. Sometimes unakuta kama sauti inajirudia na ananiambia utakuja kupata tabu sana. Utakuja kupata tabu sana, umewadhulumu wenzako, hujanidhulumu mimi.
Ndio. Mzazi ni mzazi. Kwa upande wa mama ilikuwaje? Maana mama hapo awali alikufukuza. Vipi alivyoona kama mwanangu sasa hivi hayuko sawa, alikuja labda kukwambia tu rudi nyumbani, yashaisha, tukae tu na wadogo zako?
Isitoshe pia japokuwa pia ni mzazi ni mzazi, lakini pia isitoshe mimi nyumbani pale katika mazingira ambayo pia nilivyokuwa naishi, nikajifunza vitu vingi sana nilivyokuwa nacheza cheza na wenzangu au rika langu.
Ndio. Ndio.
Ikafikia stage pia mama kila nikiwa na mama yani kila nikiwa namuomba msamaha kananifukuza na ananitimua na kananiambia pia mimi mwenyewe pia nitakupa laana kama vile alokupa baba yako. Sasa mimi kile kitu pia kilikuwa kinaniuma sana. Isitoshe nafikia kipindi mimi nakutana na mama hivi uso kwa uso, lakini mimi nabadilisha njia na wanaibu kupishana naye.
Ndio, ndio.
Hata kama pia nikiwa hata kama nisipobadilisha njia, nikiwa nakutana naye hivi nikimsalimia itikii salamu yangu, ananisonya. Sasa mimi ile hali ilikuwa inaniumiza sana, nikifikiria da, marehemu baba kashaniachia laana na mama pia naye pia ndo kama hivyo anataka nipe laana, akifa si ndo laana mimi zinazidi tena, nitakuwepo mgeni wa nani mimi katika ulimwengu huu?
Ndio.
Da, kwa mimi kile kitu pia nilikopo spendi, nilikopo kinaniumiza sana akili. Huku na huku nikatafuta mtu mzima ambaye anaendana na yeye ajaribu kuniombea msamaha, ndo kidogo ndo hivyo Mwenyezi Mungu pia akaleta neema yake, mambo pia yakawa sawa. Kweli mama akakubali nini, lakini pia akanipangia ni system yake yeye anavyotaka aishi na mimi.
Ndio.
Nikamwambia sawa, hamna shida mama, mimi mradi nirudi nyumbani. Kweli nikarudi nyumbani nikajifunza vitu vingi nini.
Kwa hiyo kwa sasa hivi maisha yako unaendesha vipi? Kwa sababu kabla ya baba kufariki mlikuwa mnaishi ubwete kabisa, kwamba hela zipo, mnamtegemea baba na haukuwa na kazi maalum ya kufanya. Kwa sasa hivi maisha yako unaendesha vipi?
Hey bwana, yani kwa sasa hivi maisha yangu yani tuseme ndo hivyo hivyo tu yani hapa kuchi pana kucha tuseme. Kwa yani kila kitu natamani kukifanya mimi yani katika akilini mwangu yani.
Ndio.
Japokuwa pia ndo kama unavyosema maisha yetu ilikuwa yani ya kishua. Lakini japokuwa sasa hivi ubongo yani maisha yangu jinsi nilivyokuwa naendesha yani ubongo yani haujatulia yani kila kitu yani nakitaka mimi nikifanye. Kwa ni maisha yangu mimi ndo kama hivyo, bado yani mabovu, bado magumu. Leo hii nimerudishwa mpaka nyumbani lakini bado yani sisikii. Mama lakini anajua mimi nimenyooka yani, lakini bado sijanyooka. Ila sasa naficha makucha tu. Najiona mpole yani unakuta sometimes najikuta mpole, nafanya fanya kazi za nyumbani, nachota maji, nakatakata maua, nafagia sometimes, nahudumia hudumia mabanda ya kuku nini.
Ndio.
Sijui sokoni wapi, mimi kila kitu nawahi naenda nini.
Ndio.
Lakini pia bado kutokana na ile hali mimi nilokuwa naishi pale nyumbani, lakini akili kichwani mwangu. Maana mimi tayari nishazoea maisha yale ya ubwete, lakini pia ndo kama hivyo, baba kafa, hela hakuna, maisha magumu nyumbani nini. Lakini pia mimi mwenyewe nilikuwepo na tabia yani chafu chafu kidogo za udokozi yani nyumbani mimi yani mara haya makompyuta, majiko ya umeme, sijui unakuta mafeni, pasi, yani mimi kwangu nikiviona tu venye yani vinanisalimia, yani mimi nachukua naenda nauza ili mradi mimi hela nifanye mada zangu zingine tena.
Ndio. Ah. Ndio, ndio.
Kwa nilikopo sisikia yani na vitu hivyo yani sijui mafeni mafeni, majiko ya umeme, pasi, sijui ita nini, yani mimi lazima nivichukue niende nikauze ili nipate hela.
Ndio, ndio.
Kweli
Sasa kwa kipindi hiko ulikuwa unachukua unasema vitu vya nyumbani, ukikuta kitu unachukua, yani kama wizi au kama udokozi hivi.
Ulikuwa una mpango labda wa kufanya biashara fulani ama tu ndo ulikuwa unachukua kwa kufanya tu ulevi hivi?
Lakini pia japokuwa hivyo, yani mimi yani nilikuwa nafanyia yani kama vile naiba, ili mradi tu mimi yani niende nikafanye fanye kama vile vistare stare fulani, yani nilikuwa siwazi kazi yani kwa wakati huo.
Ndio.
Maana nilikuwa sisikii, unakuta naiba hiki, kesho naiba hiki, mara naenda bafani na kunywa pombe na nunua wanawake au kujiuza, yani nikawa sieleweki, yani mwisho wa siku mpaka nimejiingiza kwenye magenge ya wizi, wavuta bange nini, dakika za mwisho nikawa mdokozi hadi nakaba naiba.
Ndio. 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 Mm.
Ilifikia stage sasa hadi nilikuwa natafutwa, hadi kuna siku yani nilifikia stage nikajua ndo mwisho wangu wa maisha, yani naweza nikafa, maana nimenusurika yani kuuawa.
Ndio.
Ndo hivyo tu, ila ya Mwenyezi Mungu mengi yani, lakini ingekuwa ndo kama hivyo mpaka sasa hivi nisingekuwepo mpaka hapa, tayari nishafariki muda.
Ndio.
Maana tena ukishajiingiza kwenye kundi la wavuta bange, tena mnashika silaha, mnabeba mapanga, visu, mnaenda kuiba nini, mnakuta tena changanyikeni ya watu, kwa mnashikana masikio, mnashikana akili, unakuta mnaenda mnaiba, mnafanya matukio.
Ndio.
Yani mimi ilikuwa inafika stage kwenye yale maduka makubwa, yani naenda navunja naiba, ili mradi mimi nifanye mambo yangu, ili mradi nipate kula nini na mambo yangu mengine pia.
Na unavunja ukiwa meni ya, yani ukiwa peke yako au na kikundi labda makundi?
Hapana, hapana, na wenzangu nakuta tuko wawili watatu.
Ndio.
Maana ndo kama tukiwa wawili watatu tunagawana hela nzuri, maana wizini ya mwezi mkaenda eti watu wanne watano sita.
Ndio.
Maana so benki pale useme mkienda mnapiga hela kweli kweli, japokuwa haya maduka madogo tu tukienda nini tulikuwa tukosi, yani si haba, yani kugawana siji 200,000 200,000 au 100,000 100,000.
Ndio.
Tumekosa kosa sana, unakuta 50,000 50,000 ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Kwa ndo hivyo yale maisha, mi pia nilikuwepo yani kiufupi nilikuwepo sijalizika nayo nini. Mwisho wa siku mara leo natangatanga mara huku mara huku mara kule, lakini mwisho wa siku nikawa naendelea pia kurudi rudi hapo hapo nyumbani. Bi mkubwa anajua nimetulia, kumbe situlii.
Ndio.
Kwa ndo hivyo nikaendelea tena kuwa kuibaiba vitu vya nyumbani. Dakika za mwisho nikanaiba hadi TV ya nyumbani pale pale sebleni tunapoangalia, meza sijui ya TV nini na vitu vingine nikauza nini, nikapataga hela.
Ndio.
Ile hela sasa nilipopataga nikasema ngoja nijihusishe na masuala yangu, hata kufanya biashara niwe napika chips.
Ndio.
Kwa ndo hivyo nikadunduliza dunduliza nikadunduliza dunduliza. Siku hiyo katika kupita pita kwangu nikawa naulizia mafundi seremala nini wanichongee kabati, maana kwa miaka ile hawatengenezi kama ya madude ya sasa hivi ya makelamu ya vioo.
Ndio.
Kipindi kile wanakuchongea mbao wanakuwekea na kioo tu hiki vya kawaida.
Na kioo. Ndio.
Maana sasa hivi bwana ni mambo sasa hivi yani yameboreshwa.
Mambo ya aluminium, aluminium tupu, yani aluminium tupu.
Sasa hivi usasa mwingi yani.
Ndio.
Kwa ndo hivyo katika kuuliza ulizia kwangu nimekutana na mshikaji wangu mmoja, bwana, naulizia kwa fundi seremala nataka nijenge kabati la kupika chips. Wewe ndo unataka kumwajilia mtu wewe unauza? Nikamwambia mimi hapa. Da, kweli sasa hivi maisha yamekupiga ndugu yangu, hadi sasa hivi unaenda kupika chips. Nikamwambia bwana, naomba bwana niache, kila mtu na maisha yake ujue.
Kabisa.
Ujue leo kwanza nimeamkaje, yani bora tu niache. Nikamwambia mwanangu unanichukulia kaka kipindi kile tulikuwa tunasoma nini mpole nini. Sasa hivi kaka nimechafukwa na roho naweza nikakuumiza, yani bora tu niache tu. Yani sasa hivi sielewi.
Kabisa.
Yani siambiliki. Kwa hiyo yani bora tu naomba uniache tu, kila mtu na maisha yake. Kweli tumezozana zozana pale, tumeshikana mashati, kila mtu kamwachia mwenzake. Mimi nika naendelea prosesi zangu kweli. Nikatafuta sehemu, nikajenga banda, nikawa napika zangu chips, nimenunua vifaa vya chips, kila kitu nini, sahani, stiki nini, kila kitu, flampeni, jalo, kila kitu, mabenchi nini, vifaa vyote kwa ajili ya biashara.
Vifaa vyote kwa ajili ya biashara. Ndio.
Kwa ndio hivyo, lakini pia nilipokuwa napika mimi chips na yapo mwenzangu naye pembeni pia alikuwa anapika nini karibu karibu tu kama miguu 10 au 15, yani ni karibu karibu hapa na hapa tu, pua na mdomo.
Ndio.
Lakini pia isitoshe pale pale nilipokuwa napika mimi chips unakuta yani mimi kwangu kwanza yani pasafi.
Ndio.
Yani pasafi mno kupita maelezo, nzi hatui.
Ndio.
Lakini pia isitoshe mimi yani pale pale napopika mimi chips kwa pembeni yangu mwenzangu kwake yani pachafu vibaya mno. Yani leo hata uende pale ukae ule zile chips yani uwezi ukae, utajisikia kinyaa. Yani utamani kitu.
Hapatamaniki, azingatie usafi yani.
Yani hapatamaniki, hapatamaniki yani azingatie usafi. Mimi kwangu pasafi, mteja akila nasafisha nini nafutafuta Palipochafuka naosha sahani naiweka salama nini.
Ndio. Kwa mantiki hiyo inamaanisha kwamba ulikuwa unauza sana viazi.
Hapana.
Ndio.
Yaani usafi wa biashara usikufanye eti kama pia eti unauza sana. Ilikuwa kama vile nilikuwa nacheza au chips zinazobaki kama vile nilikuwa nagawa na kula mimi. Mwenzangu unakuta kwa siku yani alikuwa anauza hata magunia 6, 7 hadi 8, lakini mimi kwa siku nauza chips sahani 3, sahani 4.
Magunia makubwa yani.
Magunia makubwa yale ya chips anauza hadi sahani, yani anauza hadi magunia 6, 7 hadi 8 Siku moja.
Siku moja.
Lakini mimi viazi vangu gunia moja tu nauza sahani 3, 4. Nimezidisha sana 5. Yani hapo ndo full stop. Na kufungua kwangu mimi chips unakuta tayari zishaiva saa 5 mchana, nafunga mpaka saa 4 usiku.
Ndio. Ndio.
Lakini yule jamaa yeye saa 3 tu na nusu kashamaliza kila kitu. Kwa mile gunia 6.
Gunia 6. Bwana.
Kwa ile pale hali mimi ilikuwa inaniumiza sana akili yani.
Lazima.
Kwa kiufupi huku na huku nikakaa nikawaza sana, nikauzauza zile siku 2 3 4, nikasema hapana, so bure. Hem, ngoja kwanza nijiongeze.
Ndio. Kabisa.
Kuna jamaangu mmoja nilisomaga naye shule. Bwana, yani yule sitokuja kumsahau, ndo kidogo yani mimi kidogo alinifumbua yani.
Ndio.
Yani kama vile alinifungulia masikio ndo kidogo nikakaa sawa. Nikamuelezea hali halisi ya maisha yangu jinsi alivyokuwa anaishi na mpaka jinsi mimi ninavyouza chips, mpaka faida nayoipata kwenye chips mwenyewe pia kuridhika nayo. Lakini pia mwenyewe yule jamaa wangu pia naye mtokaji mtokaji sana yani mchakaramu mchakaramu yani kwenye masuala ya kutoka toka mjanja mjanja.
Mjanja mjanja.
Yani kiufupi yani waganga anawafahamu, yani anawajua.
Waganga wa kienyeji.
Kwa miaka ile pale 2005 yule jamaa wangu kanitafutia mganga, yuko wapi huko? Yuko Chanika huko ndani ndani huko. Mbali kweli kweli yani kwa miaka ile yani ya tarami hakuna. Sidhani kwa sasa hivi, maana mimi mwenyewe pia sijafika muda.
Ndio.
Ila nasikia sikia tu kwa sasa hivi yani juu juu. Kwa ndo hivyo. Yule jamaa wangu nikapanga naye chini, ndo hivyo akanitafutia mtaalamu, akampigia hadi simu, tumewasiliana, tumeongea. Kwa inabidi yule jamaa wangu aje anipitie, tuondoke tufike mpaka kwa yule mtaalamu. Kweli tumefika mpaka kwa yule mtaalamu, ni mbali, maana sehemu zingine unatembea, unatembea hadi yani unatembea tena. Kwa ndo hivyo tumefika mpaka kwa yule mtaalamu. Sasa naona nimefika tu kwanza kwa mtaalamu, naona mtaalamu ananiangalia afu anasikitika sana, anatingisha kichwa, kapandisha madudu yake, anaanza kuniambia sasa.
Ndio.
Ananiambia, da kijana, una matatizo mengi sana, una matatizo makubwa sana.
Kwa mara ya kwanza, ngoja nakukatisha kidogo. Kwa mara ya kwanza wewe ndo unaenda kwa mtaalamu. Yaani hiyo ndo kwa sababu kwa maisha yako natumai haukuwahi kwenda kwa mtaalamu. Hiyo nilikuwa na mara kwa kwanza kwenda kwa waganga kienyeji.
Ni kweli.
Mazingira pale hayakukutisha labda au yalikuwa mazingira pale yalikuwa mazingira gani kwanza?
Bwana, kwanza kama hujawahi kwenda kwa mganga ndo mara yako ya kwanza yani umefika, na kwa vitu ambavyo anavyovifanya yani unatamani hata ukimbie. Kwanza yani ni anatisha mganga mwenyewe, yani anatisha.
Ndio.
Na vitu vyake tu pembeni yani alivyoviweka vinatisha tisha. Lakini yule jamaa wangu yeye haogopi, ni mzoefu. Mixer vingine kama anavichukua anaongea ongea nini. Lakini mimi pia nikitaka kupewa niongee ongea ongea naogopa, naona kama vile dude litaweza likanimeza mimi. Kwa ndo hivyo.
Ndio. Na ulipata ile experience kwamba rafiki yako kwa mara ya kwanza tu ndo anakuambia bwana, tatizo lako ile hauzi kwa sababu hivi na hivi, twende kwa mtaalamu. Wewe jibu la kwanza lilikuja ndio bana, twende kwa mtaalamu, au ulimshirikisha mtu mwingine kwamba?
Kutokana mimi mwenyewe pia nilivyo, maana mimi mara kwanza kabisa nikamuelezea, nikamwambia da, mimi bwana ndugu yangu muona yule jamaa anauza sana. Mimi mbona na gunia moja kwa siku nauza sahani 4 5.
Ndio. Ndio, ndio.
Afu sio kitu cha kawaida. Afu mimi mbona biashara yangu nzuri na safi, yeye kwake pale pachafu. Yeye ndo kaniambiaje, watu sasa hivi wamefumbuka, yani biashara watu haiendi hivyo, hebu tutoke kidogo.
Ndio.
Kutokana mimi mwenyewe pia nilikulia mazingira ya ushua, afu dakika za mwisho nimekuja yani nimekulia maisha ya shida ghafla tu. Nikaona hapana, mimi mwenyewe pia maisha ya kishua bado nayapenda, haiwezekani.
Ndio.
Tuondoke tu kwa huyo mtaalamu.
Ndio, ndio, tuendelee. Mganga akapandisha madude yake akaanza kukwambia mambo. Ni maneno gani alikuwa anayaongea sasa?
Ndo akawa anaanza kunichambulia sasa mganga moja baada ya lingine. Mganga ananiambia, huyo jamaa kwanza kachota nyayo za wateja wako, pia yeye mwenyewe pia kakuchota nyayo yako, ndio maana unaona biashara yako imesimama haiendi.
Ndio.
Yani mganga anasikitika vibaya mno.
Ndio.
Jamani ananiambia kwanza isitoshe, yani isitoshe mpinzani wako yani anayepika chips na wewe yani kawateka watu wengi sana, yani kawavuta wengi sana yani. Ndio maana muda mwingine wateja wanakuta wanapita kwako wanakuangalia tu, wanacheka, wanaenda sehemu nyingine.
Na mambo hayo yalikuwa yanatokea kweli.
Na ni kweli, na inafikia kipindi unakuta mimi namuuzia mtu chips na ninamwekea chips nyingi na yule jamaa zake anaweka kidogo tu, lakini mteja arudi, na mimi nakati namwekea na chips nyingi tu, anaenda kwa yule yule ambaye anamwekea chips kidogo.
Ndio, tuendelee na mtaalam. Ikawa vipi sasa?
Kwa ndio hivyo mtaalamu mimi akanipa mwafaka, akanichambulia hali halisi. Nikamwambia sasa mtaalamu, mimi nilikuwa nataka biashara yangu na mimi inyooke kushinda hata yule jamaa. Akawa ananiambia ni kuhusu swala hili, ni ondoa shaka, ni kitu kidogo mno sana. Huyu tunamficha, tunamweka mfukoni. Nikawa natabasamu.
Anafichwa kitaalamu.
Anafichwa kitaalamu, ananiambia yani huyu tunamficha, tunamweka mfukoni, anatulia, anakuwa mdogo dogo. Kwa hiyo yani wewe ondoa shaka, biashara yako itaenda hapa, na huyo huyo jamaa huyo atakuja kununua siku chips kwako, na muuzie, na ile hela ichukue iweke mule mule.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikamwambia kweli mtaalamu? Ananiambia kweli. Kwa ndo hivyo akanipangia dawa pale mtaalamu. Kwanza akanipangia dawa za kunywa na za kuoga, afu kingine kaniandikia na dawa za kujifusha, yani ile asubuhi tu nikitoka kuoga zile dawa za kuoga nijifushe, afu ninuie mambo ambayo nayohitaji mimi kwenye biashara yangu, na nikifika kwenye biashara yangu mimi nafungua tu, kuna vitu nivinuie, alafu tena kuna vitu nimwagie mwagie, alafu tena kuna dawa nyingine kanipa nioshie chips, alafu tena vitu vingine kwenye ndoo, yani ile dawa mtaalamu alonipa chips tayari zilishakuwa kwenye ndoo, wakati naziosha ile dawa pia naiweka mule mule kwenye yale pale maji, yani inakuwa ni kivutio tosha kwa mteja akija, yani aruki, yani ufanye ufanyavyo aruki, labda wewe umetoka Kongo na unaweza kumrukisha, maana Kongo nao hatari kwa wataalamu.
Ndio. Ndio, ndio. Yaani maji una kwenye ndoo nini unaosha. Ndio, ndio. Ndio. Sawa, hapakuwa na masharti yote magumu labda.
Hapana, masharti magumu kiukweli kuliko kwenye masharti ya kawaida tu, ila akananiambia inabidi uzingatie, yani muda wako ukifika tu wewe umefunga, usipitilize muda, utakiuka masharti.
Ndio. Yaani alikupangia muda.
Alinipangia muda, akaniambia kama unafunga saa 4:15, saa 4:15. Kweli na kupitiliza, ukipitiliza biashara inaweza mwisho wa siku ikakusababishia matatizo mengine pia, au ikarudi vile vile, na mimi nikawa sipendi tena nirudi nyuma, mimi nataka nipige hatua niende mbele, maana nyuma kugumu.
Oh, uruhusiwi kupitiliza hapo. Au ikarudi vile vile. Ndio. Atuendelee, ikawa vipi sasa baada ya kurudi kwa mganga na kufuata masharti yake hayo alokuambia na baadhi ya dawa dawa uliyafuata vipi, matokeo yake yalikuwa vipi?
Ndio hivyo dawa nikaendelea kuzingatia kama wiki mbili, nikamshukuru Mwenyezi Mungu, dawa nikawa nazingatia kwa kweli. Kwa siku ya kwanza dawa nimezingatia, lakini sikuona kitu chochote, maana dawa si chumvi.
Ndio.
Lakini kwa siku ya pili alhamdulillah, Mwenyezi Mungu pia amenisaidia, na siku ya tatu na nne na mtondogo mpaka kuendelea, nikawa naongeza hadi magunia mawili, nikawa naongeza tena hadi magunia matatu, na mimi pia nauza.
Ndio.
Na ule mpinzani wangu kama vile alivyoniambia mtaalamu, ipo siku atakuja kununua chips zako, na kweli nimenunua.
Ndio.
Na pia isitoshe mtaalamu alinipa dawa moja, hiyo moja niweke mfukoni, alafu nyingine niweke kwenye kapo la hela, yani zile hela napouza chips tu nichukue zile hela, yani nichukue ile dawa niweke kwenye kapo, alafu nichukue ile hela niweke kwenye kapo, na moja nitembee nayo kama wallet kwa ajili ya kunilinda mimi yani, maana akaniambia tayari wewe unalindwa yani na watu wengi sana, una maadui wengi sana, kwa hiyo inabidi nikupe kitu cha kukulinda.
Uweke kwenye kapu. Na moja utembee nayo kama wallet.
Nikamwambia sawa mtaalamu, utakuwa umefanya jambo la maana.
Ndio, ndio.
Kwa ndo hivyo yule mtaalamu bwana, kiukweli nimemshukuru sana, kidogo aliniweka hapa yani nimenyooka, mambo yangu yani yalikuwa mazuri.
Kwenye mstari. Ndio, ndio.
Kwa ndo hivyo nikawa naendelea pia kufanya biashara yangu inanyooka vizuri, inasimama nini inaenda. Lakini pia isitoshe mwisho wa siku
Yaani kwa baada ya kuwa anafanya biashara hiyo ya chips nini, ulikuwa msaada nyumbani au uliendelea kuwa kikwazo nyumbani? Kwa maana ni ulikuwa unasaidia kwa upande mama yako, labda uchukue pesa matumizi nipeleke kwa mama, maana mama tena hana mume, kusema kuna sehemu anamtegemea, alikuwa anakutegemea ni wewe tu, japo ulikuwa unafanya baadhi ya mambo ulikuwa unafanya hayampendezi yeye, ndio maana ikatokea yote. Sasa ulikuwa msaada nyumbani ama uliendelea kuwa kikwazo nyumbani?
yani kiukweli, yani kusema kwa kipindi kile, yani tuseme akili yangu yani kama vile Ilikuwepo ni mtu wa kupagawa, yani kama hapo mwanzo nilivyokuwa nakuelezea.
Ndio.
Yani tuseme kama vile sometime akili zilikuwa zinaingia afu zinatoka. Sometime pale nauza chips napata hela, lakini sikumbuki hata nyumbani.
Ndio.
Unakuta hela ninafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, yani mambo yasioeleweka. Nyumbani unakuta ni sipazingatii. Kwa yani nilikuwa sijilaumu sana kutokana nani tuseme yani akilini mwangu yani kama vile kuna vitu yani niliekwa. Ndio maana nilikuwa yani sijilaumu sana. Lakini pia mimi mwenyewe pia nilikuwa sijitambui, lakini mwisho wa siku sasa nilivyokuja kufanyiwa tiba nini na ule mtaalamu ndo nikaja kujitambua. Lakini pia ndo hivyo, kutokana na ule mtaalamu alivyonielezea hali halisi ya maisha yangu mimi pale ninapouza viazi, ninapouza chips.
Ndio.
Kwa ndo hivyo akanitajia pale hela ya mko ya naniliu, hela ile ambayo alonitibia mimi, nikaingia mfukoni nikampatia. Kwa ndo hivyo akanambia itakavyokuwa nipigie simu au urudi tena tufunge hilo kubwa kuliko.
Ndio.
Nikamwambia sawa.
Nielezee hiyo situation ya kwamba mfanyabiashara mwenzako alikuja kununua viazi tena kwako, ilikuwa vipi? Yani kwa huu unamuona amekuja, bwana nifungie viazi, kwa wewe ulichukuliaje?
Kwanza mimi kama mimi yani nilivyomuona tu anakuja nikawa nacheka. Nakumbuka yale maneno mtaalamu wakati ananiambia ipo siku atakuja atataka chips.
Ndio.
Na kweli amekuja mwenyewe na hela yake, na mtaalamu ananiambia akija na hela yake yani wewe chukua. Na hela yake anakuja kukujaribu, yani anataka kuchukulia hizo hela zako. Na hatoweza, wewe chukua, namrudishie chenchi.
Taalamu.
Sasa mimi cha kufanya, kaja kataka chips za shilingi 1500.
Ndio.
Nimempatia chips za shilingi 1500. Nimemrudishia chenchi yake, nimempa chips zake, nimeagana naye kweli. Naona kesho yake asubuhi kaja, naona akawa anaimba imba taarabu, maneno mengi nini, mafumbo nini, maana alichokuwa anakitaka hajakipata tena.
Hajafanikisha.
Kwa ndo hivyo yani akawa anaongea ongea umbea umbea nini, taarabu nyingi. Kwa mimi kama mtoto wa kiume nikaona ngoja niachane navyo, tuwe tayari sasa hivi uniwezi kwa lolote. Mimi nina vitu vyangu kutoka Chanika, kwa hiyo mtoto mdogo tunakaa mbali. Kwa ndo hivyo.
Ndio.
Yani kiukweli yule mtaalamu namshukuru sana, namshukuru sana sana sana.